Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar ni miongoni mwa taasisi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyopo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Tunapozungumzia JKU ni dhana pana ambapo waasisi wake ni wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Jemedari hayati Mzee Abeid Amani Karume. Mara tu baada ya kupata uhuru mwaka 1964 alikuja na dhana ya kuanzishwa kambi za umoja wa vijana kwa lengo la kuwakusanya pamoja vijana wa Kizanzibari kutoka katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba ili kuwajengea uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja na kujitegemea, sambamba na kuwafunza uzalendo wa kuipenda nchi yao.
Kwa jina naitwa Kana Makame wa Daima, ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Zanzibar. Katika kushereheka na miaka 60 yetu ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, kwa upande wetu JKU, majukumu yetu makubwa ya msingi kwanza ni malezi ya vijana. JKU imekuwa na jukumu hilo kubwa ambalo tumepewa na taifa letu hili katika miaka 60 hii ya mapinduzi. Vile vile hao vijana wamekuwa wakihusika na uzalishaji mali pamoja na vikosi vyetu vya JKU, na vile vile tuna jukumu letu kubwa sana la ulinzi kwa taifa letu hili. Kwa hiyo katika miaka hii 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Jeshi la Kujenga Uchumi nalo pia tumetimiza miaka 46, kwa sababu jeshi hili la kujenga uchumi liliasisiwa kama kambi za vijana na marehemu Mheshimiwa Abeid Amani Karume mnamo mwaka 1965, na mwaka 1977 ndipo Jeshi la Kujenga Uchumi lilianzishwa. Kwa hiyo na sisi sasa hivi kama Jeshi la Kujenga Uchumi tuna miaka 46. Jeshi la Kujenga Uchumi katika miaka 60 hii ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni kweli limetekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi yetu ya ndani, miradi ya maendeleo na vile vile miradi ambayo tunapewa na serikali yetu tukufu. Kuna miradi ya ndani ambayo tumetekeleza wenyewe, serikali inatupa fedha na kama Jeshi la Kujenga Uchumi tunaitekeleza wenyewe na mafundi wetu na vijana wetu hawa ambao ndio tunawafundisha ujasiriamali pamoja na kazi za mikono. Kuna miradi ya mahanga, tumekuwa tukijenga miradi ya mahanga kwa vijana wetu ambapo serikali inatupa fedha na sisi kama Jeshi la Kujenga Uchumi tunashiriki katika ujenzi huo sisi wenyewe. Ujenzi wa ofisi zetu, tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imekupa ikitupa fedha na sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa ofisi kuu Pemba. Tuna mahanga ya vijana Msaani, tumejenga wenyewe na yameshakamilika na vijana wanalala humo. Tuna mahanga ya Bambi Kim, vijana wetu, na hiyo imekamilika na tayari tumeshakamilisha 100% na vijana wetu wanakuwa wakiyatumia. Tuna skuli ya ufundi Mtoni, hiyo Jeshi la Kujenga Uchumi miradi yake ya ndani imelijenga wenyewe na tayari jengo hilo linatumiwa na vijana wetu hawa wa kujenga taifa kwa kusomea mambo ya ufundi ndani ya majengo hayo. Vile vile tuna ujenzi wa hospitali makao makuu ya jeshi. Hospitali hii tumejenga kwa nguvu zetu wenyewe katika miradi tunayofanya tunayopewa na serikali na vile vile vyanzo vyetu ambavyo tunafanya sisi kama Jeshi la Kujenga Uchumi, tumeweza kujenga jengo hilo la hospitali nzuri tu, na hivi karibuni jengo hilo litahamiwa na wafanyakazi wetu watafanya kazi katika jengo hilo kwenye mazingira bora yaliyoboreshwa, na wananchi waliotuzunguka wote watapata huduma pale za huduma za afya katika mazingira mazuri.
Na waje kututizama. Walisema uongozi.
Katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, JKU ina mengi ya kujivunia, hasa katika kuongeza ufanisi ambao umeleta maendeleo makubwa kwa JKU na taifa kwa ujumla. Mkuu wa kikosi cha JKU Bambi, Luteni Kanali Majaliwa Adam Waziri, anafafanua zaidi.
Kwa upande wa JKU Bambikimu tuna mambo mengi sana ya kuzungumza katika kufanikisha miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. La kwanza, tuko vizuri katika swala zima la kilimo. Kilimo kwa JKU Bambikimu kwa kweli tulikotoka na tuliko sasa ni vitu viwili tofauti. Tulikotoka tulikuwa tunalima maeneo machache na mazao kidogo, lakini kwa sasa hivi tunashukuru tunalima mazao mengi sana na katika eneo kubwa, na hii yote kutokana na idadi ya vijana kuweza kuongezeka. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kutuwezesha JKU kuweza kupokea vijana wengi ambao kwa kimsingi tunawatumia katika shughuli zetu za kuwapa malezi, lakini vile vile kuwapa stadi za maisha, na ndo hao ambao wanatusaidia katika swala zima la uzalishaji. Pia tumeweza kubarikiwa kupata majengo mapya kabisa. Tuna majengo ya kuweza kuchukua vijana wastani wa vijana 500 kwa jengo moja. Kwa sasa tunayo majengo mawili ambayo kwa haraka haraka kwa Bambikimu maana yake tuna uwezo kwa accommodate vijana 1000 ikiwa wanawake 500 na wanaume 500. Lakini pia tuna jengo la ofisi ambalo linaweza accommodate shughuli zote za JKU Bambikimu.
Leo tunao ujuzi Unguja hata Mrima.
Kambi ya JKU Bambi Matola ni miongoni mwa kambi ambazo ni tegemeo kubwa katika uzalishaji wa mboga mboga. Mkuu wa kikosi cha JKU Bambi Matola, Meya Suleiman Benjamin Simon, amesema.
Katika kuelekea miaka 60 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, kambi hii imeendelea kujishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, mazao kama tungule, pilipili boga, bilingani, zao la alizeti au sunflower wanavyoita wenyewe, viazi vitamu pamoja na miwa, zao la miwa. Katika mazao hayo tumekuwa tukijipatia mapato mbalimbali ambayo yamekuwa yakituwezesha kufanya mambo yetu mbalimbali katika kambi yetu hii ili kuweza kujikimu katika kuendeleza kambi yetu.
Bwana shamba wa kambi ya JKU Bambi Matola anafahamisha ni namna gani JKU hujiendeleza hasa katika kilimo cha mboga mboga na matunda sambamba na malezi ya vijana wa ujenzi wa taifa.
Private Hassan Tahir Uwesu ni bwana shamba wa kambi ya JKU Bambi Matola, na hapa tupo katika kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ndani ya kipindi hicho kama JKU, kambi ya JKU Bambi Matola, tumeweza kujishughulisha na mambo mbalimbali ya kilimo pamoja na utoaji mafunzo ya vijana, ikiwemo kulima mboga mboga aina tofauti tofauti, ikiwemo mboga za majani, mboga za matunda na mboga za mizizi. Na vile vile tunafundisha stadi mbalimbali zikiwemo katika ukuzaji wa miti kama kule kuzalisha ndani ya nasari, yani greenhouse, matumizi ya greenhouse pamoja na utumiaji wa madawa ya kuweza kuulia ama kuwatibu miti yetu tunayolima katika jeshi letu. Hata hivyo, JKU tumeweza kufanikiwa katika kutoa mafunzo kwa vijana katika hatua mbalimbali ya kuweza katika hatua ya uandaji wa shamba, kuweza kupalilia ama kupima ekari zile na kuweza kutilia mbolea, jinsi gani ya kuweza kutilia mbolea na jinsi ya kuutuza mti unapokuwa shambani hadi kuvuna na kupeleka sokoni kwa ajili ya mlaji ili aweze kupata afya iliyokuwa bora zaidi.
Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima.
Kutokana na changamoto ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kupitia kambi ya JKU Cheju tayari zimeshatengwa fedha na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuandaa miundombinu rafiki ya mfumo wa kilimo cha umwagiliaji, yaani irrigation system. Hii itapelekea uzalishaji bora wa kilimo cha mpunga ambacho ndio kilimo mama katika Jeshi la Kujenga Uchumi.
Mkuu wa kambi ya JKU Cheju, Luteni Kanali Hussein Makame Mohamed, anatuelezea namna alivyojiandaa katika kilimo hicho.
Kambi ya JKU Cheju kazi yake kubwa ni kilimo cha mpunga, ambapo toka ilipoanzishwa kambi katika mwaka 1976 ilikuwa inajishughulisha na harakati za kilimo cha mpunga. Kwa kipindi hicho ilikuwa tunalima mpunga, tunaita mpunga wa kutegemea mvua, yani mpunga wa msimu wa mwaka. Lakini kupitia harakati za serikali ya Zanzibar kukuza maendeleo yake, katika mafanikio makubwa ambayo kambi ya JKU Cheju inajivunia kufikia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar ni uwepo wa mradi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji maji cha mpunga. Mradi huu umetoka moja kwa moja kutoka serikali kuu, ambapo tayari bonde letu lote kiujumla lenye ekari karibuni 50 tayari umekabidhiwa kandarasi kwa shughuli za kilimo hicho cha umwagiliaji maji. Shughuli hizi tayari zinatarajiwa kuanza wakati wote kuanzia sasa hivi, kwa sababu tayari fedha zake zishaingizwa. Tunachongojea sasa hivi wakandarasi kufika katika site ili kuendelea na shughuli nzima za kuliweka bonde sawa ili kuweza kulima kilimo cha umwagiliaji maji. Hii ni kutokana kwamba Zanzibar kiujumla kupitia serikali yake kuu kuona mafanikio makubwa ya mapinduzi ya matukufu ya Zanzibar ambayo inatimia miaka 60 ya mapinduzi hayo, kwamba kuondokana na kilimo kile cha kutegemea mvua. Lengo cha kilimo cha umwagiliaji maji kuhakikisha kwamba kambi ya JKU Cheju ama JKU kiujumla inaweza kuzalisha kwa misimu mitatu kwa mwaka kwa kilimo cha msimu, kwa kilimo cha mpunga, ambao uwezekano huo upo.
Leo tunao ujuzi Unguja hata Mrima,
Si katika kilimo tu, bali hata ufugaji. Vijana wa JKU hawapo nyuma katika kujifunza namna bora ya ufugaji na wenye tija ili waweze kujiingizia kipato. Hapa tunaye kijana aliyebahatika kujifunza ufugaji kupitia kambi ya JKU Penja. Anatueleza je, ni nini hasa amejifunza huko.
Kwa jina naitwa Recruit Ali Hassan Haji, ni kijana wa ujenzi wa taifa katika kambi ya JKU Penja. Nipo katika kambi ya JKU Penja kwa muda wa mwaka mmoja na nimeweza kujifunza mambo mbalimbali katika kikosi hiki cha JKU Penja. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeweza kujifunza katika kikosi hiki ama katika kambi hii ya JKU Penja ni mambo mbalimbali kama vile ukakamavu, uvumilivu, kilimo pamoja na ufugaji wa kuku aina mbalimbali kama vile kuku wa nyama ambao kwa jina la kigeni tunaita broiler na kuku wa layers kwa jina la Kiswahili tunaita kuku wa mayai. Nimeweza kupata faida mbalimbali kutokana na ufugaji huu. Hapo awali kabla ya kuja hapa katika kikosi cha kujenga taifa sikuwa nafahamu kitu chochote kuhusiana na kuku, kwa sababu mimi nimejikita katika swala zima la ufugaji kuku na sio katika kilimo. Ijapokuwa pia nafahamu masuala mbalimbali kuhusiana na ukulima. Katika ufugaji kuku hasa wa broilers kuna faida mbalimbali. Miongoni mwa faida hizo ni kwanza, kama kijana wa taifa nimeweza kujifunza mimi mwenyewe jinsi gani ya kuweza kufuga kuku hawa ndani ya kambi na hata nje ya kambi, kwa sababu naamini kwamba ujaji wangu hapa sio tu kuja kutafuta ajira, hapana, bali nitakapotoka nje pia niweze kufuga kuku hawa na kujiajiri mimi mwenyewe. Kitu kingine ama faida nyingine ufugaji wa kuku wa broilers ni nyama. Haitoshi pia sio nyama tu, bali kujipatia kipato cha fedha ambacho kipato hichi naweza nikajikimu mimi mwenyewe pamoja na familia nyumbani.
tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashindana.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Ramadhan Ali Hassan, ambaye kwa hivi sasa ndiye mkuu wa kambi ya JKU Penja. Kwa kuendeleza mafanikio ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, JKU tunaendelea kuendeleza mipangilio ya ujenzi wa taifa kwa ujumla pamoja na ulezi wa vijana ambao tunao. Tunawalea vijana katika nyanja tofauti, tunawafundisha ukakamavu, tunawafundisha ujasiriamali, tunawafundisha mambo tofauti ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao pamoja na taifa kwa ujumla.
Mapinduzi tutashinda lazima. Siku ya kwenda kwenye boma, Januari 11 tutalima.
Kuku wa mayai pia huleta tija kubwa kwa JKU. Hii ni kutokana na njia bora na za kitaalamu zinazofanywa na wana JKU wenyewe. Koplo Idi Bakari Idi ni mtaalamu wa ufugaji kuku katika shamba la ufugaji kuku Chumbuni.
Mimi niko hapa kama bwana shamba wa shamba la ufugaji wa kuku. Jukumu langu mie ni kuwatrain vijana, kuwafahamisha jinsi ya ufugaji, jinsi ya kulea vifaranga kutoka mwanzo naingia shambani, jinsi ya kuza nasari, jinsi ya matumizi ya madawa, changamoto ya maradhi yote na hapa naelimisha. Kuku wetu toka tulipoingiza mpaka sasa hivi wana miezi 8, na kila stage pana ratio yake ya ulishaji. Ikiwa ratio ya production ambayo tunasema ratio na ni kipindi cha kutaga kuku, kila kuku mmoja atakiwa awe anakula gramu 125 mpaka 120 mpaka 130. Kwa hiyo kwa jumla kuku wetu hao tuliopo tuna kuku 1000. Kwa hiyo ratio yao sawa sana kilo 125, 130. Je, kuku utalisha vipi kwa design hiyo? Utalisha kuku asubuhi wanakula chakula kingi, muda ambao kuku wengi muda wanajichumia, tutawalisha kilo 1.5, sana sana kilo 75. Muda jioni kuku ni muda wa mapumziko, anakuwa hali sana, tutawalisha kilo 50. Kwa kufanya total ya majumuisho unapata kilo 125.
Bega kwa bega turudi nyuma, ndio ndio, begi kasema ndio ndio, bega kwa bega turudi nyuma.
Kwa upande wa huduma za elimu, Jeshi la Kujenga Uchumi halipo nyuma katika kukuza sekta ya elimu nchini, ambayo ni miongoni mwa mafanikio ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar kupitia skuli ya ufundi na sekondari JKU Mtoni. Wananchi wa Zanzibar wanashuhudia mafanikio makubwa katika utekelezaji wa huduma na miradi ya elimu inayoendelea kuboreshwa na kuchangia ukuaji wa taaluma kwa wanafunzi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mwalimu mkuu wa skuli ya ufundi na sekondari Kanal Jabir Saleh Simba hapa anatueleza kuhusiana na ujenzi wa miundombinu na uimarishaji wa elimu kupitia skuli hizo.
Katika suala kuelezea mafanikio ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar, JKU katika upande huu wa mambo ya taaluma na malezi ya vijana ina skuli mbili. Skuli hizi ni skuli ya ufundi na skuli ya sekondari. Kwa sababu skuli ya ufundi ndio skuli kongwe zaidi kwa hapa Zanzibar, nitaanzia kuelezea skuli hii ya ufundi. Skuli yetu ina fani 13, ambayo fani ya mwanzo ni fani ya seremala, fani ya ufundi mchundo, fundi ujenzi, fundi kuchomea magrili haya, kuna fani ya ufundi umeme, fundi bomba, kushona kudarizi, radio na television, kuna fani ya mafriji, kuna fani nyingine mpya tulianzisha vile vile ya aluminium na vioo, kuna fani ya kupaka rangi na uchoraji, kuna fani ya uvuvi na ubaharia na kuna fani ya ufundi magari. Kwa hiyo utakuta skuli yetu ina fani hizo 13 katika maeneo hayo mbalimbali ya ufundi yani. Vijana wetu tunachukua hapa sasa hivi wanasoma kwa muda wa miaka miwili, ambapo wanaanzia mwaka wa mwanzo wakipata mafunzo ya uaskari pamoja na uzalendo na mafunzo vile vile ya ujasiriamali. Hayo chukua sana miezi 6. Baada ya hapo vijana hawa wanaingia madarasani kwa masomo moja moja ya ufundi ambao husoma kipindi cha miezi 5, wanafanya mitihani. Baada ya hapo wanaingia mwaka wa pili, vijana hawa wanapata vile masomo mengine kama hayo ya miezi mingine 5, alafu wanatoka nje kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi ya vitendo, warudi miezi miwili ya mwisho ile kwa ajili ya kuja kuhami kile alichokisoma kule viwandani pamoja na kujiandaa kwa ajili ya mitihani na vile vile shughuli ya kutoka au kumaliza skuli yake.
Tarehe 11 usiku tuliingia.
Tariq Ali Musa ni mwanafunzi wa skuli ya ufundi JKU Mtoni. Hapa anatueleza alivyofaidika hasa katika fani ya ushoni na kudarizi.
Kwa majina naitwa Tarik Ali Musa, ni mwanafunzi wa skuli za JKU Mtoni. Nipo hapa kwenye kujifunza fani ya ushoni. Nimeamua kujifunza fani ya ushoni kwa sababu kede kede. Miongoni mwa sababu hizo ni kujikwamua mimi mwenyewe kimaisha, hata kwa familia yangu. Kabla ya kuwepo hapa JKU nilikuwa najishughulisha shughulisha, lakini nikaona siwezi kutoboa, ni bora nije zangu hapa nijifunze chochote kitu ili niweze kujitoa popote pale. Kwa hiyo nimekuja hapa sasa hivi najifunza, na sasa hivi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Mungu kanijalia naweza kushona nguo ya aina yoyote, nguo ya kike, ya kiume, uniform za skuli, uniform za makambini, yani nikimaanisha gwanda za aina yoyote. Malengo yangu baadaye niweze kuwa fundi mzuri kwenye tasnia hii ya ushoni.
Na vijana kujikongoja, gomani tukaingia.
Aidha, skuli ya ufundi JKU Mtoni imebahatika kuwa na mradi mkubwa wa ujenzi wa skuli ya ufundi kwa kujenga jengo la kisasa la ghorofa mbili lenye madarasa na ofisi za kutosha pamoja na vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunza ambavyo ni mafanikio ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na hatimaye jengo hilo limefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, na hapa anaeleza.
Maendeleo oye! Na vijana oye! Jengo hili la ghorofa mbili tutakalolifungua leo limejengwa na mafundi wa JKU kuanzia mwaka 2018 na hadi leo mwaka 2023. Hii ni kielelezo tosha cha kuona kwamba wana JKU wanaunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi hapa nchini. Aidha, nimeelezwa kwamba mitaala ya skuli ya ufundi ya JKU imejumuisha masomo yanayohusiana na dhana ya uchumi wa buluu. Sambamba na hilo, muhtasari wa somo la uvuvi na ubaharia pia imejumuisha masuala ya uvuvi wa baharini, ufugaji wa samaki wa juu pamoja na utengenezaji wa boti za faiba na uokozi. Hili ni jambo jema sana, kwani linakwenda sambamba na dhana ya serikali ya uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu. Mapinduzi oye!
Hizi ni jitihada kubwa zilizofikiwa ndani ya JKU, ambapo Kanal Daima amewapongeza wana JKU kwa mafanikio yaliyopatikana kupitia skuli za ufundi na sekondari.
Mradi huu mwaka jana, Mheshimiwa Makamu wa Pili, uliwekwa jiwe la msingi siku kama ya leo au sherehe hizi na Mheshimiwa Jamal, na alitushauri kuiboresha skuli yetu kwa kuiombea usajili wa NACTE ili kuweza kutoa diploma za ufundi zinazotambulika. Hivyo kupitia nafasi yako Mheshimiwa Makamu wa Pili, tutaomba na sisi tuongezee nguvu huko, kwa sababu tayari taratibu hizi tumeshazianza. Tatu, napenda kushukuru wasaidizi wangu wote ambao tumejenga jengo hili. Mheshimiwa Makamu wa Pili, hili jengo serikali imetupa vifaa tu au fedha ya vifaa, lakini ufundi wote ni vijana hawa na mafundi wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi.
Kwa upande wa skuli ya sekondari tulianza tulikuwa na fani moja upande wa masomo ya sanaa, lakini baada ya muda tulifungua maabara, tukasomesha masomo ya sayansi. Baada ya muda tena tukasomesha masomo, tukaunganisha masomo mengine ya biashara na kompyuta, na sasa hivi tuna fani karibu nne au michepuo minne. Kuna mchepuo wa sanaa, kuna mchepuo wa sayansi, masomo ya biashara na kompyuta, na vile tuna masomo tuna mchepuo mwingine wa sayansi ya ufundi.
Hizi ni jitihada kubwa zilizofanywa na JKU zikilenga hasa katika kutimiza wajibu mkubwa wa serikali ili kulijenga taifa lao. Isdal Juma Ali ni miongoni mwa wanafunzi wa kidato cha tatu katika masomo ya sayansi, anaeleza alivyofaidika na skuli ya sekondari JKU Mtoni.
Kwa majina naitwa Ijlal Juma Ali, naishi Betrasi, ni mwanafunzi wa JKU Secondary School Mtoni wa kidato cha tatu. Ni miongoni mwa wanafunzi wa masomo ya sayansi ambaye kama ninavyoona nipo katika maabara ya kemi nafanya practical ya inaitwa volumetric analysis. Nawashukuru walimu wetu wametufundisha vizuri theory na hapa tunafanya practical kwa ajili ya kuongeza ufanisi zaidi. Na pia tunashukuru, tunaipongeza tuna miaka 60 ambayo hii ni chachu ya kutuongezea vifaa vizuri na kufanya practical na kupata database sahihi na kuweza kupata matokeo mazuri hasa kidato cha 4. Na washauri wazazi na walezi kuwaleta watoto wao katika skuli zetu za JKU ili kuweza kuwapa wanafunzi matokeo mazuri hasa ya skuli pamoja na ya nje. Na tunaongoza kwa nidhamu, kwani skuli yetu inatufundisha nidhamu, ndio hasa ni chachu ya kupata maendeleo hasa katika masomo.
Si hivyo tu, hata mwalimu wa masomo ya biashara na kompyuta anafahamisha ni namna gani skuli za JKU zinavyoendelea kutoa elimu bora.
Tunafundisha masomo ya kompyuta kuanzia darasa la form 1 mpaka kufikia kidato cha 4 ambao ni form 4. Kiujumla wanafunzi wetu ambao wanatoka katika shule za JKU ni wanafunzi ambao wanakuwa ni bora sana. Kusoma kompyuta kwa miaka 4 ni kitu kikubwa. Wana uwezo wanafunzi wetu wanapotoka hapa katika shule zetu za JKU kuweza kufanya kazi mbalimbali zile ambazo watu wanachukua kozi kwenda kusomea katika stationery, labda kufanya kazi stationery na taasisi nyingine. Hapa wanafunzi wakitoka kwa miaka 4 wanakuwa wako vizuri sana katika hilo somo la kompyuta. Lakini pia hii inatokana na sababu kwamba wanafanya mazoezi ya kutosha katika shule zetu za JKU. Kama tunavyoona ni kwamba wanafunzi wanapata nafasi na tuna vifaa vya kutosha. Tunashukuru sana uongozi wa JKU, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutilia mkazo sana katika masomo ya sayansi pamoja na masomo ya kompyuta. Kiukweli wanafunzi wetu ni wanafunzi waelewa sana, kwa sababu tunakuwa tunachagua wanafunzi maalum wenye sifa za kusomea hilo somo la biashara na kompyuta. Kiujumla tunaweza kusema kwamba wazee ambao wanawaleta wanafunzi wao katika shule za JKU wakitoka wanaona mafanikio na hawajutii ile miaka 4 ambao wanafunzi wao, watoto wao wamewaleta katika shule zetu hizi za JKU. What's written here? And here?
Mapinduzi tumeshinda, sasa tuijenge nchi. Mapinduzi tumeshinda, sasa tuijenge nchi.
Huduma za afya ni miongoni mwa mambo muhimu sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Ni wazi kwamba taifa lolote duniani ili liweze kupata maendeleo ni lazima kuimarisha huduma za afya ili kuwa na wananchi wenye afya kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Miongoni mwa mafanikio ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, JKU imeweza kupiga hatua kubwa katika kuimarisha huduma za afya kupitia hospitali zake za Unguja na Pemba. Mganga mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Luteni Kanali Saidi Omar Saidi, anafafanua uimarishaji wa huduma za afya ndani ya JKU.
Lengo na madhumuni ni kujenga afya bora kwa wananchi na kujenga imani pia kwa hospitali za kijeshi. Wengine walikuwa wakifikiria pengine labda hospitali za kijeshi ni kwa ajili ya majeshi tu, ama hospitali za kijeshi pengine zipo kwa ajili ya kufanya tiba ndogo ndogo hizi za kawaida, lakini kumbe kuna Mambo makubwa ambayo yanakuwa yanaweza kufanyika katika hospitali zetu. Kwa hiyo hii itaweza kujenga uelewa kwa jamii kuweza kujua kwamba tiba inaweza ikapatikana sehemu yoyote, achilia mbali na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ili kuipunguzia mzigo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Basi na wasii wananchi waweze kuzitumia hospitali zetu hizi za JKU ili kuweza kupata matibabu stahiki kama wanavyotarajia. Na vile vile tuna vitengo vya maradhi ya ndani. Kwa mfano kama kuna programu ambayo imeanzishwa ya maradhi yasiyoambukiza. Kwa hiyo JKU ni sehemu ya hospitali ambazo zinatoa huduma za maradhi yasiyoambukiza pia. Vile vile tuna na huduma nyingine mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa, kwa mfano kama huduma za mama mjamzito na mtoto, huduma za maabara na nyinginezo.
Karume ndo kiongozi, sukani kashika vyema.
Kwa upande wa mafunzo ya kijeshi, JKU haipo nyuma, ambapo huendesha mafunzo mbalimbali ili kuongeza uwezo wa watumishi wake, kama anavyofafanua mkuu wa chuo cha uongozi JKU.
Majukumu makubwa ya chuo hiki ni kutoa mafunzo kwa watumishi wa JKU. Mafunzo makubwa yanayotolewa katika chuo hiki ni mafunzo ya awali, yani recruit, mafunzo ya uongozi mdogo, yani senior NCO course, mafunzo ya uongozi wa kati, yani senior NCO course, mafunzo ya officer cadet, mafunzo ya platoon commander, company commander na mafunzo mengine. Lakini hadi sasa hivi tunafika katika miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 kufikia miaka 60. Chuo chetu kimekuwa na miundombinu ya kutosha katika mafunzo na katika majengo. Pia chuo kwa upande wa majengo kina ofisi, kina mesi za kulia maofisa, kina mesi ambazo wanatumia kwa kupata chakula cha maensio, yani ni maaskari wetu tofauti wanapata.
Kila mtu alijua Simba wamekwisha kuja, mapinduzi tuka.
Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, JKU ina kila sababu ya kujivunia maendeleo makubwa walionayo, hasa katika kipindi cha awamu ya 8 kinachoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika kuthibitisha hilo, mbali na majukumu ya kimsingi ya JKU ya malezi ya vijana, ulinzi na uzalishaji mali, Mheshimiwa Rais akaona upo umuhimu mkubwa wa kuvitumia vikosi vya idara maalum za SMZ katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia fedha za Uviko 19. Hapo ndipo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alipochagua Jeshi la Kujenga Uchumi chini ya usimamizi wa Kanali Makame Abdallah Daima kuwa mtekelezaji namba 1 katika mradi mkubwa wa ujenzi wa madarasa 158 katika mkoa wa Mjini Magharibi. Shughuli za ujenzi zilianza mara moja. Spidi ya ajabu ilionekana kwa watendaji wa JKU na viongozi wake. Kwa upande wa vijana wa kujitolea, kwao ilikuwa ni fursa ya kujifunza shughuli za kiufundi na kuthibitisha ile dhana ya malezi ya vijana ndani ya JKU. Hatimaye mradi umekamilika kwa kuzingatia ubora wa majengo, muda sahihi, pamoja na kwenda sambamba na thamani ya fedha iliyopangwa. Mkuu wa JKU Kanali Makame Abdallah Daima anayakabidhi madarasa haya mbele ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika skuli ya msingi Bububu Kihinani, na hapa anaeleza.
Mheshimiwa Rais, mimi ni mkandarasi. Kazi hii nimekabidhiwa na umeitangaza mwenyewe kuwa ni operation madarasa. Na mimi kama mkandarasi, Mheshimiwa Rais, nimeitekeleza kama operation.
Madarasa yote 158 kwa mkoa Mjini Magharibi yako tayari. Mbele yako Mheshimiwa, haya ni madarasa ya Mjini Magharibi A ambayo yote yako tayari. Mheshimiwa Waziri wa Elimu akiyataka muda wowote niko tayari kumkabidhi. Mheshimiwa, kwa sababu una majukumu mengi na hutotembelea madarasa yote, nimekuandalia kitabu ambacho kina madarasa kila eneo, ili ukipata muda wa kupumzika ukione. Kwa hiyo Mheshimiwa, madarasa haya yapo vizuri, yana ubora, hakuna uchakachuaji kwenye madarasa haya Mheshimiwa Rais.
Madarasa hayo ya skuli ya msingi Bububu yalizinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Wakati tunatoa tenda zabuni ya ujenzi wa madarasa haya, watu walijitokeza wengi kwa tenda hiyo, waomba hiyo, lakini wengi walikuwa bei zao ziko juu sana, walikuwa milioni 50, wengine milioni 40 kwa darasa moja. Tukasema haiwezekani, tunavyo vikosi vyetu, vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuwape kazi hii watujengee kwa utaratibu wa operesheni. Tukamkabidhi kamanda wa JKU kwa mkoa huu wa Mjini Magharibi. Kama mlivyosikia hapa na kama mnavyoona, madarasa yamejengwa kwa kiwango, madarasa yamejengwa kwa wakati, na madarasa haya yamejengwa kwa shilingi milioni 20 tu kila darasa, kutoka 50 mpaka 20. Kwa hivyo leo tunawajibu wale wanaosema kwamba hatukutoa tenda, hatukutoa tenda kwa sababu tuna vikosi vyetu, tumewapa kazi ya kufanya hivi. Haya madarasa hapa, haya matatu haya, lingejengwa moja zile kampuni za biashara. Kwa hivyo nachukua fursa hii kukupongeza kamanda wa JKU na vijana nyote. Vijana wa JKU mmefanya kazi nzuri, hongereni sana.
Kutokana na Jeshi la Kujenga Uchumi kuonyesha uwezo mkubwa wa kiutendaji hasa katika kutekeleza shughuli za miradi ya maendeleo kupitia kampuni ya ujenzi ya JKU Construction Unit, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kukabidhi miradi mingine mbalimbali ya maendeleo ya wajasiriamali katika maeneo ya Unguja na Pemba. Miongoni mwa miradi inayotekelezwa na JKU ni ujenzi wa maduka ya wananchi kwa Mchina wilaya ya Magharibi B Unguja. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia fedha za Uviko 19 iliendelea kuimarisha mazingira ya wafanyabiashara katika wilaya ya Magharibi B. Hatimaye ujenzi umekamilika, makabidhiano yakafanyika, na hapo ndipo mkuu wa wilaya ya Magharibi B Bi Hamida Musa Khamis ameeleza.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunawashukuru sana JKU na timu yenu nzima ya ujenzi kwa kufanya kazi hii kwa uaminifu, uadilifu na kwa wakati ambao ulipangwa. Lakini kwa niaba ya serikali kuu pia tuseme tunawashukuru kwa maana mmetukabidhi jengo ambalo sisi sote kupitia watendaji waliopewa dhamana ya ukaguzi katika hatua zote tumeridhika nayo.
Si hayo tu, kwa upande wa wilaya Magharibi A, changamoto zimegeuka kuwa fursa. Hii ni pale JKU ilipokabidhiwa eneo la Makufuli ambalo lilikuwa likihusishwa na vitendo viovu, ambapo kwa sasa ndiyo kimbilio la wananchi wengi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alipata fursa ya kutembelea na kuweka jiwe la msingi katika soko hilo. Kwa upande wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, JKU ilikabidhiwa mradi wa ujenzi wa viwanja vya michezo Matumbaku ambavyo ni mbadala wa viwanja vya Malindi vinavyojengwa kwa ajili ya maegesho ya magari. Ile dhana ya hapa kazi tu ilionekana zaidi katika viwanja hivi pale vijana wa ujenzi wa taifa, maafisa na wapiganaji wa JKU walipoweka kambi ya usiku na mchana kuhakikisha kazi hiyo inamaliza kwa wakati. Viongozi wakuu wa kitaifa wa chama na serikali walifanya ziara za mara kwa mara ili kuangalia miradi hiyo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar nao hawakuwa nyuma, wakaona umuhimu wa JKU katika utekelezaji wa miradi ya serikali. JKU ikakabidhiwa tena mradi wa ujenzi wa viwanja vya maonyesho huko Nyamanzi mara tu baada ya kukamilika kwa taratibu za mikataba. Usafishaji wa eneo ukaanza na ujenzi ukaendelea kwa kasi. Kama kawaida yake, msimamizi mkuu wa shughuli za serikali ambaye ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah akafika katika eneo hilo na kupata maelezo ya kina. Wizara ya Uchumi wa Buluu katika kuimarisha maisha ya wananchi kwa kuwapatia ajira na mazingira rafiki ya kufanyia kazi, imeanzisha mradi wa ujenzi wa viwanda vya kusarifu mazao ya baharini. Katika utekelezaji wa mradi huu, wizara imekabidhi mradi huu kwa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Kwa upande wa maendeleo ya mkoa wa Kusini Unguja, JKU ikaendelea kuchanja mbuga na hatimaye kukabidhiwa ujenzi wa soko la Kizimkazi, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika shamra shamra za sherehe za Kizimkazi Festival alipata fursa ya kuweka jiwe la msingi katika soko hilo. Alama ya JKU kamwe haitofutika. Hii ni pale walipokabidhiwa mradi wa kimkakati wa ujenzi wa soko kuu la Mwanakwerekwe, ambapo jumla ya shilingi bilioni 27 zimetumika katika kuimarisha maendeleo ya wafanyabiashara Zanzibar, kwani nguvu kubwa zimeelekezwa katika ujenzi wa soko hilo ili kuhakikisha linajengwa kwa spidi na kukamilika kwa wakati, sambamba na kuzingatia ubora unaosimamiwa na Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA. Viongozi mbalimbali wa chama na serikali pia walipata fursa ya kutembelea na kuangalia maendeleo ya mradi huo mkubwa na kuridhishwa na utendaji wa JKU, ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alifanya ziara mara kwa mara katika eneo hilo.
Lakini leo ninayo furaha kwa mshauri elekezi kutueleza kwamba sasa ujenzi wetu kwa 88%. Kwa kweli hili ni jambo la kutia moyo, na sasa na mimi naanza kupata ile hamu ya kuona kwamba ili jengo ikifika Disemba litakuwa limekamilika. Nimefurahishwa sana kuona kazi inaendelea usiku na mchana, na mimi namshukuru Mungu leo kuweza kutimiza ile ahadi yangu.
Na sisi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais tumekuahidi vile vile kuwa kazi zetu usiku na mchana, na kama unavyoziona msimamizi wetu amekueleza mengi. Mimi kazi yangu ni kusimamia na kutenda. Kwa hiyo bado ahadi yangu iko pale pale, kwa sababu mheshimiwa, kama ulivyoambiwa, sasa hivi tunamaliza kumwaga hizi block mbili tunaezeka. Maanake mpaka mwezi wa 11 nafikiri ukija hapa, nafikiri Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais utakuta mabadiliko makubwa kuliko ambao yako sasa.
Kimsingi kwa sasa nguvu kubwa imeelekezwa katika ujenzi wa miradi hiyo, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kushirikiana na makamu wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kusimamia majukumu ya serikali. Kwa upande wa Pemba, Jeshi la Kujenga Uchumi pia halipo nyuma, lilikabidhiwa miradi mbalimbali hasa katika mkoa wa Kusini Pemba. Miongoni mwa miradi iliyotekelezwa na JKU ni ujenzi wa soko la wananchi wilaya ya Mkoani Pemba. Kupitia uongozi wa wilaya ya Mkoani, JKU ilitekeleza mradi huu wa ujenzi wa soko kwa umakini mkubwa, ubora na kuzingatia muda uliopangwa. Hii ni jitihada ya Jeshi la Kujenga Uchumi katika wilaya ya Mkoani. Lakini je, kwa upande wa wilaya Chake Chake hali ikoje? Alama ya Jeshi la Kujenga Uchumi kamwe haitofutika. Hapa ni pale walipopewa jukumu la ujenzi wa soko la Michakaini wilaya ya Chake Chake huko Pemba.
Luteni Kanali Sefu Omar Makwega, mkuu wa zoni JKU Pemba. Kwanza nichukue hatua hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuiamini JKU na kuweza kuipatia miradi mbalimbali ikiwemo ya masoko ya Kipitacho, pamoja na soko la Michakaeni. Na mimi ninachoamini, alituamini na sisi tumeonyesha uaminifu. Tumejenga majengo yale kwa kiwango kinachotakiwa. Na kwa taarifa ni kwamba mradi mmoja wa Michakaeni ambao tayari Mheshimiwa Rais mwenyewe ameshaufungua. Kunabakia nadhani kuelekea miaka 60 ya Mapinduzi utabakia mradi mmoja wa Kipitacho. Lakini ni miradi ambayo iko katika kiwango kizuri na wananchi watafaidika kutumia vituo hivyo kwa ajili ya kujipatia kipato katika maisha yao. Kimsingi nasema tena Mheshimiwa Rais alituamini na alijua kwamba sisi ni taasisi za ulinzi. Pamoja na kwamba taasisi za ulinzi, lakini sisi ni jeshi linalolea vijana. Kwa hiyo ni imani kwamba majukumu tutakayopewa hatuwezi kushindwa. Tunachofanya ni kufanya kazi kama operation. Kwa hiyo mnapofanya kazi kama operation, maana yake hiyo kazi itafanywa kwa muda unaotakiwa na kwa ufanisi, kwa sababu nguvu kazi ipo ya kutosha. Kwa hiyo hakuna kinachoshindwa. Vifaa vikiwepo, watu wapo, maana yake hiyo kazi itafanyika kwa ufanisi tena kwa muda unaotakiwa. Kwa upande wa miradi ambayo iko ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa zoni ya Pemba tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza ni wa ofisi kuu ya zoni ambayo inajengwa Wawi, na mradi wa pili ni mradi wa mahanga na ofisi. Mahanga mawili, maana tunasema ni hanga ambalo watatumia vijana wa kike na vijana wa kiume, na ofisi ya Chambani kwa maana ya kambi ya Chambani. Na kimsingi ni kwamba tumeshafikia hatua kubwa, naweza kusema karibu 85% mpaka 90%.
Tarehe 11 usiku tuliingia.
Dira ya Jeshi la Kujenga Uchumi ni kuhakikisha linafikia kiwango cha juu na kizuri cha uzalishaji na utoaji wa huduma bora kwa jamii na kuhakikisha uwepo wa hali nzuri ya kiuchumi kwa jeshi na taifa kwa ujumla, sambamba na wapiganaji wake kuendelea kuwa wazalendo wa nchi yao na kuchapa kazi kwa bidii. Ni wazi kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi limekuwa na mabadiliko makubwa hasa katika kuchangia maendeleo ya Zanzibar sambamba na kuendeleza fursa kwa vijana wa ujenzi wa taifa. Hongera Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hongera miaka 60 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, na hongera Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU.